Mwenye busara huangalia sana aendavyo. Tumeangalia kama kijana ya kwamba kijana awe kielelezo, tukaangalia katika eneo la imani. Bwana atusaidie. Lakini hapa katika Mithali inasema mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo. Ni kwa namna gani unaenenda, kwa namna gani unatenda. Sio kila neno ni la kusikiliza, sio kila neno ni la kutenda. Ndio maana tukasoma Zaburi 1 mstari wa kwanza inasema, na heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kuketi barazani pa wenye nini? Pa wenye mizaa. Kwa hiyo sio kila mahali kijana, kwa sababu una nguvu utaenda. Sio kila mahali kwa sababu wewe kijana una nguvu utafanya mambo. Sio kila mahali utaketi kwa sababu wewe ni kijana mwenye nguvu. Kama kijana unapaswa kuangalia vitu vya kutenda. Sio kila kitu utakifanya kwa sababu una nguvu. Kijana kama kijana unapaswa kufanya vitu ambavyo vinampendeza Mungu. Yapo mambo mengi katika ulimwengu. Vipo vitu vingi katika dunia ambavyo vijana huwa tuseme huwa wanavitamani au vinawapendeza vijana. Lakini kijana aliyeokoka, kijana anayetambua nafasi yake, kijana anayelijua kusudi la Mungu, kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yake, sio kila kitu atasikiliza, sio kila kitu atatazama, sio kila kitu atatenda. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo ukivifanya vinaenda kukuharibu. Kuna vitu ambavyo ukivitenda vinamaliza au vinanyonya nguvu yako, au vinamaliza na kuteketeza nguvu ulio nayo na kukufanya kuwa mtu ambaye ni dhaifu, na kukufanya mtu ambaye utadharauliwa kwa sababu ya vitu ambavyo utavifanya. Kijana, ili uwe kielelezo, uwe mtu ambaye utasifika kwa tabia njema, moja, lazima kukubali kumtumikia Mungu. Kijana anayemtumikia Mungu na kijana ambaye hamtumikii Mungu, hao ni watu wenye sifa tofauti. Ili usifike kwa tabia njema, usifike kwa sifa njema, lazima kubali kutumia nguvu zako katika kumtumikia nani? Kumtumikia Mungu. Usitumie ujana wako katika kufanya vitu ambavyo havimpendezi nani? Havimpendezi Mungu. Ili uwe kijana wa tofauti, uwe kijana wa pekee, lazima ukubali kumtumikia nani? Kumtumikia Mungu. Yaani uwe kijana, hakuna jamii itakayokaa na kusema kwamba huyu kijana ni kijana mzuri, ana tabia nzuri. Kama we kijana unautumia ujana wako kufanya vitu vya anasa, kufanya mambo yasiyompendeza Mungu. Wewe kijana, asubuhi mpaka jioni ni umbea. Unasifika kwa umbea. Yaani mtu akitaka umbea wa mtaa, akitaka taarifa za mtaa, yaani mitaa yote, watu wote unajua tabia zao, unajua kazi zao. Yaani wewe kazi yako huwa ni kuchunguza tu, nguvu zako unatumia kwenda kuchunguza maisha ya watu, lakini utumii nguvu katika kwenda kuchunguza au kutafakari Mungu jinsi alivyo. Bwana atusaidie. Zaburi 119 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi 119, mtu anayeweza kufunua kwa wepesi afunue na atusomee. Sisi ni vijana wenye nguvu, kwa hiyo msikae legelege. Hata kwenye ufunuzi wa Biblia muwe faster. Wazee wanaweza wakawa wazembe kufunua Biblia kwa sababu pengine unaweza ukakuta macho yameshalegea, hawaoni vizuri. Lakini we kijana, funua haraka. Mikono unayo, Mungu kakupa nguvu. Sijui mnashindwa wapi. Bwana atusaidie. Zaburi 119 mstari wa 9. Yes. Amina. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Tumeangalia ya kwamba Kijana anapaswa kuwa kielelezo, na nimeorodhesha mambo ambayo anapaswa kuwa kielelezo katika usemi na kadhalika. Lakini ni kwa namna gani sasa utaweza kuwa kielelezo? Ni kwa namna gani utaweza kuwa kijana wa pekee, kijana ambaye utampendeza Mungu, kijana ambaye Mungu akikutazama na kuona ni kijana wa tofauti, ni kijana ambaye anaupendeza moyo wa Mungu. Zaburi anasema kwamba jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Daudi anaanza kueleza ni kwa namna gani sasa we kama kijana ufanye ili sasa uje uwe kielelezo. Namba moja, kwa kutii, akilifuata neno la nani? Neno la Mungu. Ni kwa namna gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa namna gani kijana utaweza kuwa kielelezo? Ni kwa namna gani kijana utaweza kuwa na mwenendo ulio mzuri? Ni kwa namna gani ambavyo kijana utaweza kuwa na tabia nzuri? Ni kwa namna gani kijana utaweza kupendeza moyo wa Mungu? Haleluya. Moja ni kwa kutii, ukilifuata neno la nani? Kulifuata neno la Mungu. Kwa hiyo kama kijana, lazima ndani ya moyo wako paumbike nini? Utii. Kuwa mtii. Kuwa mtii katika neno la Mungu. Sio mtii tu, lakini katika kulifuata neno la nani? Kulifuata neno la Mungu. Neno la Mungu linazungumza nini kwa habari ya maisha yetu? Umeshaigundua kwamba neno la Mungu linasema 1, 2, 3. Anza kuishi maisha sawa na neno la Mungu vile linavyofanyaje, linavyosema. Haleluya. Mafanikio ya maisha yako yatakuwa katika kulitii neno la Mungu, yatakuwa katika kulifuata neno la Mungu. Kijana uweze kufanikiwa, kijana uwe na mwenendo mzuri, lazima kujikita katika neno la nani? Kujikita katika neno la Mungu. Kuwa mtii, kuwa mnyenyekevu, kuwa na mwenendo ulio mzuri, kulifuata neno la Mungu, kutenda vile ambavyo neno la Mungu linavyosema. Bwana tusaidie. Yoshua 1 mstari wa 18. Tunaangalia tu neno la Mungu vile linavyotusaidia utakapoitambua nafasi yako kama kijana. Bwana atusaidie. Yoshua 1 mstari wa 18. Yoshua 1:9. Yoshua 1:9.
Je, siri ni kuamuru uwe hodari na moyo umejaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo.
Endelea.
Ndipo Yoshua akawaamuru maafisa kwa watu akisema, piteni katikati ya matuo mkawaamuru hao watu mkisema, fanyeni tayari chakula, kwa maana baada ya siku 3 mtavuka mto huu wa Yordani ili kuingia na kumiliki nchi ipasavyo.
Amen. Ni Yoshua 1:8 inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikiwa, ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Tumeangalia jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Ni kwa namna gani au ni kwa jinsi gani utakuwa na mwenendo ulio mzuri au utakuwa kielelezo mahali popote. Moja ni kwa kufanyaje? Kutii na kulifuata neno la Mungu. Hapa tunaangalia Mungu anamwambia Yoshua ya kwamba kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno Yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa na maneno yaliyoandikwa humo. Anapewa maagizo ya kulitafakari neno la Mungu, ya kuweza kutii na kulifuata neno la Mungu, kuishi maisha ya kufuata maagizo ya Mungu, ya kwamba atakapofuata yale ambayo Mungu anamwagiza ndipo atakapoweza kustawi, ndipo atakapoweza kufanikiwa. Kwa hiyo mafanikio yake yalikuwa katika kulifuata neno la nani? La Mungu, kufuata maelekezo au kufuata sauti ya Mungu. Kwa hiyo kama kijana, unapokuwa umeitambua nafasi yako, itaweza kukuletea matokeo au itaweza kukuletea faida. Ni kwa namna gani itaweza kukuletea faida au matokeo? Ni kwa namna ambavyo utakuwa unaenenda kwa kulifuata lile neno. Ni kwa namna ambavyo utafuata maagizo, vile ambavyo utafuata maagizo ya Mungu, vile ambavyo utafuata sauti ya Mungu, ndipo utakapoweza kufanyaje? Kufanikiwa. Ndipo utakapoweza kufanyaje? Kusitawi. Nikiwa namalizia, tulimwangalia Daudi. Daudi kushinda kwake vita hakutumia nguvu za mwilini, bali alitumia neno la Mungu. Ya kwamba tumeangalia kijana kwa namna atakavyoweza kuenenda aweze kuwa mtii akilifuata neno la Mungu. Daudi aliweza kulifuata neno la Mungu hata alipoingia katika ile vita ya kwamba anaenda kupambana na Goliati, aliweza kulitumia lile neno. Aligundua ya kwamba Mungu niliye naye au Mungu aliye ndani yangu ana nguvu, na akaweza kulitumia lile neno kuweza kupigana vita. Na kwa sababu aliweza kufuata lile neno, aliweza kulitendea kazi lile neno, ndipo lilipoweza kumletea nini? Matokeo. Liliweza kumletea ushindi. Bila kutumia lile neno, Daudi asingeweza kushinda ile vita. Kwa hiyo kama vijana, tupambane kutii na kulifuata neno la Mungu, maana ndipo kutakapokuwa na kufanikiwa kwetu, ndipo kutakapokuwa na kustawi kwetu, ndipo kutakapokuwa na upekee wetu. Haleluya! Bwana atusaidie, Bwana atusaidie sana. Haleluya! Kwa hiyo ni mambo tu baadhi ambayo Mungu anatamani tuyajue na tuweze kutoka mahali tulipo. Tusifanane na watu au tusifanane na vijana ambao hawajaokoka, vijana ambao hawamjui Mungu. Kama vijana sisi tunamjua Mungu, tutambue tunayo nguvu ndani yetu, na Mungu anatutazama kama vijana wa tofauti. Usikubali kujichukulia kawaida, au usikubali mtu yoyote kukudharau, kukuchukulia we ni kijana wa kawaida. Jijue kabisa ya kwamba mimi ni kijana wa tofauti. Mimi kijana niliye nina nguvu, nina nguvu za tofauti, nina uwezo wa kupambana. Wewe sio mzee. Mzee ana uwezo wa kufanya mambo baadhi tu. Kuna vitu anaweza akashindwa kufanya kwa sababu nguvu zake zinakuwa zimepungua, lakini kijana anakuwa bado ana nguvu. Nasema damu bado inachemka. Kwa hiyo utumie ujana wako vizuri. Usitumie ujana wako kufanya mambo yasiyompendeza Mungu. Tumia ujana wako kufanya mambo ambayo yanampendeza nani? Yanampendeza Mungu. Na Mungu awabariki. Mwenyekiti, karibu.